Katika kikao hiki cha halmashauri ya wilaya ya Sumbawanga mjini mkoani Rukwa, imebainika kuwa siasa za ukabila zimeanza kuchomoza, jambo ambalo linaweza kufifiza juhudi za chama hicho kufanya vizuri katika uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka ujao. Katibu wa CCM wilaya Sumbawanga mjini Saidi Ng'eng'ena anasema tangu utawala wa serikali ya awamu ya kwanza ukabila na udini ulipigwa vita kwa vile unakwenda kinyume na misingi iliyowekwa na hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na kwamba makovu ya ukabila yalisababisha wilaya hiyo kupoteza mitaa zaidi ya 100.
Chama chetu kimekataza kabisa kuingia kwenye ukabila na udini. Tunawaasa wa viongozi wetu, endapo kama mtu ataonekana yuko kwenye misingi hii ya udini na ukabila, vikao vya kinidhamu vitakaa juu yake na hata kufukuzwa wanachama, kwa sababu ni mtu ambaye anakwenda kinyume na misingi yetu na misingi ya chama hiki tangu kuasisiwa kwake. Kwa hiyo tunawaomba wanachama wetu wote waache mara moja tabia. Sisi hoja yetu kubwa tunataka waangalie, huyu ni mwanachama wetu, je, ana sifa za kupewa nafasi anaogombea?
Mbunge wa jimbo la Sumbawanga mjini Aeshi Hilali na yule wa viti maalum mkoani Rukwa Bupe Mwakang'ata wanasema katika kipindi cha miaka 3 wameitekeleza kikamilifu ilani ya CCM, jambo linalotoa matumaini ya kufanya vizuri katika uchaguzi wa serikali za mitaa, japokuwa ni muhimu wana CCM wakawa wamoja.
Vijiji vingine vyote vilikuwa vina maji wakati mwaka 2010 naingia madarakani. Lakini leo kila kijiji tumepeleka mradi wa maji, bado tuna vijiji vitatu tu. Naamini mwaka huu budget tutatekeleza. Kwa hiyo nataka niseme tu serikali yetu, rais wetu anafanya kazi kubwa sana.
Uchaguzi wa serikali za mitaa si lele mama. Tunahitaji kwanza sisi wenyewe ndani kwa ndani tupendane, tuwe na umoja, tuvunje makundi yetu kama yalikuwepo, kama yapo. Tukiwa wamoja, serikali za mitaa tutashinda kwa kishindo.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa CCM wilaya Sumbawanga mjini mkoani Rukwa Godfrey Mwikala anasema ni muhimu kuunga mkono juhudi za Rais John Pombe Magufuli ambaye amejipambanua kwa kinara wa maendeleo nchini.
Ni lazima tulipe fadhila, na fadhila zenyewe kwa rais wetu na mwenyekiti wetu ni kufanya kazi. Tufanye kazi kwa bidii, ili tunapofanya kazi kwa bidii tuweze kupata matokeo mazuri na tuweze kulipa kodi zinazostahili ili maendeleo haya yaweze kuendelea.
Mkoa wa Rukwa, wabunge wake wote wa majimbo 7 ya uchaguzi wanatokana na Chama cha Mapinduzi CCM. Abdallah Tilata, Star TV, Sumbawanga, Rukwa.